Umefuata nini kwetu?
Kwa nini uliondoka bila kuniaga?
Ningekuagaje na ulikuwa unafahamu.
Kwa nini hujanisubiria mpaka nipate fahamu?
Mwenye nyumba alitaka niondoke kabla hajarudi. Kwa nilichofanya mimi ni kutii amri tu.
Sasa nimekuja hapa, nimekupata, tuondoke twende nyumbani sasa hivi.
Ana, mimi siwezi nikarudi nyumbani kwako. Kwanza mimi sio mfanyakazi wako tena. Ila tu nikukumbushe kitu kimoja. Nilichofanya mimi ni kukusaidia tu. Nimekusaidia kujua maadui zako na wabaya wote ushawajua. Na pia nimekukumbusha kuwa wewe ni mwanamke. Unatakiwa upate haki yako kama mtoto wa kike. Kwa kipindi ambacho mimi sitokuwepo, nikuombe tu ukajitahidi kupambana kumbadilisha mume wako. Yaani siku hizi hata unipigii simu, umebadilika sana Pengo. Kwa nini?
Najua bwana bosi Isaac hajarejea mshahara mwisho wa mwezi huu, ndio tulikuwa namsikilizia, maana naona kama yupo kwenye tafulani tafulani hivi. Sijamuelewa lakini nitanunua simu yangu safi pake moja iliingia kwenye maji.
Sasa Pengo, mimi kuna jambo linatatiza. Billy amerudi nyumbani, lakini bado nashindwa kuelewa sababu alizoniambia Billy. Kwani kuna nini huko ofisini kwenu?
Kwani mjomba? Yeye Billy kakwambia nini?
Mimi alichoniambia kwamba kafukuzwa kwa sababu imeonekana yeye ni mwizi.
Unajua mjomba, angekuwa ni mwizi, bosi Isaac angempeleka polisi moja kwa moja. Lakini yule dogo alipozingua, yani ameingilia maugomvi ya bosi Isaac na mkewe. Tushanielewa? Yaani dogo anatetea. Ndio kilichomponza dogo. Fuatilia fuatilia mambo ya bosi Isaac. Umeona bwana?
Kwa hiyo Isaac ndo kamfukuza.
Isaac kalipa mamlaka timu huyo. Nitafanyaje?
Pengo,
Bosi, eti bosi, mjomba.
Sisi kwenye familia yetu na ukoo mzima kwa ujumla, hakuna kitu kibaya kinafanya mwanaume aonekane sio kama kunyanyasa mwanamke. Hakuna kitu hatupendi kama mwanamke kunyanyasika au kuonewa, na hicho ndo alichokizingatia Uncle Billy. Sijui unanielewa?
Kama nataka kuingia akilini bosi, ya mjomba.
Hawezi kukubali mwanamke yeyote yule duniani, hata asingekuwa ana, akakubali anyanyasike. Sijui unanielewa?
Nataka kupata mjomba, naingia akilini sasa.
Na ndio maana Isaac akifanya kitu chochote kibaya kwa Ana, Billy atakaa upande wa Ana. Mimi namfahamu mjomba wangu.
Acha bwana.
Ndio maana Billy hawezi kukubali amuone mwanaume anamnyanyasa mwanamke wa aina yoyote, hata asingekuwa Ana, na yeye akakubali. Sio, unanielewa?
Unajua mjomba, anaingia akilini kwa sababu unajua bosi Isaac akiwa anagombana na Madam Ana, yaani dogo anatokuwa na povu, anajasira. Yaani mpaka anajiuliza ujasiri kautoa wapi? Yaani mpaka anajiuliza ujasiri kautoa wapi ujasiri? Kwa hiyo huu
Kuna kitu umeniongezea. Unajua mwanamke yoyote duniani akionyeshwa ukaribu na mwanaume yoyote duniani, basi umuona yule ndo bora. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Ana akamuona Billy ni bora kuliko Isaac. Sijui unanielewa? Twende tukale.
Nimekwambia hivi, nataka tuondoke hapa sasa hivi.
Morgan, nimekwambiaje? Siwezi kurudi tena kwako. Ngoja nikakuitie pengo muondoke.
We mshenzi. Kwa ina maana ninachokiongea hapa unielewi au? Nimekwambia nataka tuondoke sasa hivi.
Kumbuka upo kwetu, sio nyumbani kwako.
Billy, hebu nielewe basi. Hivi huoni thamani niliyokupa? Nimetoka mbali kote huko nimekuja mpaka hapa, ina maana huoni? Billy, yaani ni muda mchache sana mimi nimekuwa na mahusiano na wewe. Umenionyesha thamani kuwa mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Yaani sijui hata nisemaje. Umenipa kitu ambacho sijawahi kupewa na mume wangu. Sasa unaposema hutaki kwenda nyumbani, mimi nani atanipa furaha eh? Mimi furaha nitapata wapi? Ile vita na Isaac ni ya kwangu mimi, na mimi siwezi nikashinda bila wewe. Hebu nielewe basi.
Ah.
Billy,
Naam.
Ana, nyie ni watu wazima, natambua mnajua baya na zuri. Changamoto na vikwazo vya maisha visiwe sababu ya kuondoa kwenye reli, kwa sababu kila mtu ameumbiwa matatizo, na ikitokea unahisi kuna kitu kinaibeba furaha yako, basi pigania kubaki nacho au kitafute kilipo. Mimi sio mkubwa sana kiumri, lakini ni mwepesi sana kujifunza na kuelewa. Ana, najua umeolewa tena ndoa kabisa, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu wewe kuitafuta furaha yako, kwa sababu mwanamke yoyote cha kwanza ni furaha. Pesa, magari yanatafutwa. Billy,
Naam mjomba.
wewe ni mwanaume na mwanaume bora ni yule anayepambania ndoto za mtu mwingine, analinda furaha ya mwanamke. Usije kusahau hilo. Fika maisha yenu mliokuwa mkiishi, ila kama unahisi kuna njia ya kuitafuta furaha yako, basi itafute, kwa sababu baada ya uhai kinachotafutwa ni furaha, sio pesa wala sio nini. Billy mimi ni mjomba wangu, dada yangu mimi aliniachia Billy akiwa mdogo, kwa hiyo namfahamu fika kwa tabia zake haziwezi kuwa kikwazo kwa mtu yoyote. Sawa, mimi nimeshakusamehe kwa sababu ulinidanganya.
Asante sana mjomba.
Najua ulikuwa uwezi kuniambia kwamba mimi nilikuwa nampambania madamu ana sijui na nini. Najua ulikuwa uwezi, ndio?
Ndio mjomba. Kama nilivyoambia mjomba kuwa sitokaa muda mrefu bila ya kazi. Hapa mnapomwona Madam Ana kaja kunichukua turudi wote tena kazini. Kwa hiyo shangazi, nitarudi tena kazini, tuendelee kusapotiana kama kawaida yetu. Ila sasa upunguze vizinga. Vizinga sasa uviache.
Ah, tachaje ndo mwanetu tena.
Sasa hiyo inabidi uwachimbie miogo hata miwili mitatu nini. Mpeleke angalau mchemshe, yani ujue miogo nayo inaongeza nguvu. Asubuhi kidogo mnachemsha, baada ya mikate mnakula miogo.
Alafu na kule shambani kuna karanga.
Ah, na karanga.
Kawachimbie tuondoka nazo sawa.
Tutapata karanga. Sawa basi, sawa. Mimi nafikiri Billy bwana.
Asante.
Gili, karibu nyumbani. Fanya kazi, endelea majukumu yako, sawa? Kuwa na amani.
Sawa madam. Bosi Isaac. Naona meza yako tupu, haina kitu chochote. Je, naweza nikakuletea kinywaji chochote nikimaanisha juisi, maji au chai?
Unajua nini? Hebu kwanza kaa hapa. Kaa tu. Badala ya kugundua kuwa kwenu wewe ndo tegemezi katika familia yenu, nikaongea na madam na tukashauriana ni bora tukurudishe kazini.
Asante sana bosi Isaac.
Usijali. Yes. Na kama unavyojua, mimi pia ni mwanadamu na kuna muda huwa hasira zinaniingia na nafanya maamuzi bila kufikiria. Kwa hiyo maisha magumu kifupi nayajua, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimepitia maisha magumu by the way. So nilipogundua kitu kama hicho ni kwamba nikajua kabisa nitakuwa nimekosea, na nikaamua kabisa lazima nikurudishe kazini.
Basi sawa bosi. Asante kwa hiyo.
Kuna kitu by the way nataka nikuombe, sawa? Kuhusiana na mimi na mke wangu Ana. Unajua isifikie sasa tukaanza kuwa na misunderstanding kama za mwanzo. Naomba ujitunze, ujiheshimu, fanya vitu vinavyokuhusu, sawa? Narudia tena, fanya vitu vinavyokuhusu, kwa sababu vitu vya mimi na mke wangu wewe havikuhusu kabisa, sawa? Narudia tena na kukazia kwamba fanya vitu vinavyokuhusu tafadhali. Unaweza ukaendelea na kazi zako.
Sawa basi bosi.
Nashukuru sana. Karibu.
Asante. Vipi kuhusu vinywaji?
Asante, nashukuru. Karibu.
Asante.
Billy, njoo. Mambo.
Poa.
Moja chomekea.
Acha tu nichomeke basi.
Mimi nakuchomekea.
Isaac hapo anakwambia nini?
Bosi Isaac eti alikuwa anasema kuwa yeye ndo alikutuma unifuate nyumbani ili unirudishe kazini.
Ha. Isaac mbona muongo hivyo?
Nilijua hilo ndio maana sikumwamini. Madam Anna.
Wewe, kwanza leo sitaki uniite Madam Anna. Niite Anna, sawa?
Ana.
Billy, nenda kaendelea na shughuli zako.
Sawa Anna.
Hivi Ana, siku hizi umepata wapi ujasiri wa kuchukua uamuzi bila kunishirikisha, kiasi cha kwamba ukatoa miguu yako hapa kwenye nyumba hii ukaenda kijijini ukamleta yule Billy hapa tena? Unamaanisha nini?
Sasa mbona na wewe ulimfukuza bila kuniambia? Kipindi unamleta mimi si nilikuwepo? Kwa nini umemfukuza bila kuniambia?
Oh, vizuri. Kwa hiyo swala lilokuwepo hapa ni kwamba kutokukupa taarifa pindi nikiwa namfukuza yule.
Ndio.
Ina maana sasa kitendo alichokifanya ni sahihi. Amevunja simu yangu ni sahihi, amenikosea ni sahihi, kwa sababu wewe huko upande wake, si ndio?
Billy hana kosa lolote. Simu yako mpaka imevunjwa ni shida zako wewe mwenyewe. Ulinisingizia matukio ambayo mimi sijayafanya na ndio maana Billy alivunja simu yako.
Kwa hiyo siku hizi wewe upo upande wa Billy, si ndio? Kiasi kwamba ni kwamba Billy anaweza akaamua mabaya na mazuri ya kwako.
Mimi nikwambie kitu Isaac. Billy hawezi kukubali mimi uongo unizunguke, sawa? Yaani Billy hawezi kukubali mimi mabaya yote yanifike. Na hata huo uongo wako uliotengeneza, na ndio maana Billy alivunja simu yako. Kwani simu yako shilingi ngapi nikununulie nyingine?
Hivi huyu Ana anamaanisha nini? Yaani mimi nimemfukuza Billy, yeye akamrudisha. Anasahau kwamba mimi ni mwanaume hapa ndani na mimi ndo mwenye maamuzi. Sawa, hata kama pesa ni zake, lakini mimi nina nafasi kama mwanaume. Na hapa nyuma alikuwa anafanya nini? Okay, ngoja Pengo atanipa majibu ya haya. Ngoja nimfuate. We Pengo. Pengo.
Ah,
Sasa ndo nini?
bosi.
Nataka uniambie ukweli. Kuna nini kinachoendelea baina ya Billy na Madam Anna?
Bosi.
Ukweli unamweka mtu huru. Wewe niambie chochote tu. Nakuahidi hakuna kitu kitachokukuta. Usiogope, sawa? Wewe niambie ukweli, sawa?
Eh?
Hamna jambo baya.
Eh?
Ina maana hujanisikia?
Chochote kinaendelea baina ya Madam Anna na Billy?
Pengo, njoo.
Nenda kamsikilize.
Madam.
Isaac pale anakwambia nini?
Nani?
Isaac anakwambia nini pale?
Boss alikuwa ananiuliza wewe na Billy mna mahusiano gani?
Mimi na Billy ni mtu na bosi wake, sawa? Kwani wewe unahisi labda mimi na mahusiano mengine zaidi ya hayo na Billy?
Ya, hamna bosi.
Sasa kwa nini anakuuliza maswali kama ameganda tu unamsikiliza? Haya, nenda.
Eh?
Nenda.
Ah, bosi.
Natumaini sasa utakuwa umefikiria vizuri. Haya, unaweza ukaniambia.
Bosi bwana, ninavyoelewa Billy na Madam Anna ni mke na bosi wake.
Una uhakika?
Ah, sahi bosi.